Mtazamaji wa DTV, leo nimekuja kwa kina Mwajuma kuja kumtembelea na Bibi Huseni hapa. Na Huseni mwenyewe yuko nje hapo, tukutana naye msikitini kule, lakini yuko hapo nje. Nikimaliza kuongea na kina Mwajuma nitamuita Huseni niongee naye. Na lengo la kuja hapa ni Mwajuma kunipigia simu. Alinipigia simu nahisi ilikuwa Jumatano, akaniambia mimi sijaenda shule siku mbili. Nikamwambia nini tatizo? Ananiambia tunakosa mpaka nauli za kuendea shule. Nikamwambia sasa poleni sana, na mimi niko hali yangu si nzuri, nikija huko itafanya jambo lolote. Kwa nami nikapata safari kidogo sikuja, kwa hiyo nimekuja hapa ndo nikanipigia simu leo Jumapili, akaniambia sasa kesho kaka naendaje, sina hata hela. Nikasema basi nitakuja na Ramadhani inakuja. Akaniambia jamani, hata Ramadhani inakuja hatuna hata iftari. Nikamwambia sasa ngoja tuje tujaribu kuombea kama kuna mtu yote atabariki atatuma chochote kwa ajili yao kununuliwa iftari waweze kufuturu mwezi wa Ramadhani mzima waweze kwa sababu nyumba nzima inafungwa mpaka Huseni anafunga nasikia. Kwa ina maana hapa nitaongea na Mwajuma atanielezea jinsi ilikuwaje mpaka anashindwa kwenda shule. Asalamu alaykum.
Alaikum salamu.
Zima.
Mzima.
Uko chuo nimekuita kidogo, si ndio?
Ndiyo.
Unaendeleaje lakini?
Vizuri.
Mambo mengine.
Safi.
Safi. Ulinipigia simu juzi, si ndio?
Ndiyo.
Hivi kule kwenu unaposoma shuleni mpaka hapa unapanda magari mangapi?
Moja.
Gari moja. Ina maana kwenda na kurudi 400, si ndio?
Ndiyo. Ndiyo.
Na shuleni unatakiwa uende na shilingi ngapi labda ya chakula?
1500.
Ya chakula.
Ndiyo.
Ina maana unakula asubuhi au
Unakula mida ya mchana mchana.
mchana mchana.
Eh.
Na hiyo chakula unalipa shilingi ngapi?
1000.
1000.
Eh.
Ina maana 500 ile ya kusema nauli, si ndio?
Ndiyo.
Kwa ina maana jumla siku nzima ile unatakiwa uende na 1500, si ndio?
Ndiyo.
Na hujaenda shule siku ngapi?
Siku mbili.
Siku mbili.
Ndiyo.
Hujaenda shule.
Ndiyo.
Kwa sababu ya nini?
Ya hela ya shule.
Ya shule.
Ndiyo.
Pole bana, changamoto ilikuwa nyingi na mimi pia hela nami nikawa nimeishiwa kabisa, sikuwa na pesa. Lakini leo nimekuja hapa nyumbani kwa lengo tu la kuja kukuona na kujulia hali yako na kujua kwa nini ambacho kilichokufanya usiende shuleni. Sawa, kuna watu hapa wanakusupport, kuna watu ambao wanakuangalia walikuwa na nyie kuanzia mwanzo mpaka mmefikia hapa sasa hivi. Naamini wanakutazama hapa, wanaweza kukutumia chochote kitu tu ili mradi wewe uweze kwenda shuleni. Na Ramadhani unafunga?
Nafunga ndiyo.
Unafungaga zote?
Ndiyo zote.
Kweli?
Ndiyo.
Uachagi hata moja?
Siachagi.
Ramadhani ya mwaka jana ulifunga?
Nimefunga vyote.
Mpaka ngapi anafunga bibi?
Sasa namaliza.
Mpaka 6.
Eh.
Anafungaga zote.
Eh.
Sasa Ramadhani mtafutuni.
Ah, sielewi tena. Ajuaye Mungu mwenyewe.
Eh?
Sielewi ajuaye Mungu.
Ina maana hujaandaa chochote cha Ramadhani?
Niandalie na nani tena? Kuandaliani kama nyinyi ndio mnaniandalieni. Sasa atatuandalia nani?
Pole.
Eh.
Kwa ina maana mwezi huu utafunga yote, si ndio?
Nafunga vyote.
Basi sawa, hamna shida. Kwa hiyo bibi ulimuuliza kuhusu masuala ya iftari?
Nimemwambia.
Akakwambia
Akasema yeye hana hela.
kwa mkikosa hela unafanya?
Unakaa mpaka usiku akatafute tafute ndo apate hela ndo akanunue vitumbua ndo tuje kula.
Ina maana kama mkikosa hela ina maana aende zake akatafuta hata vitumbua viwili vitatu mnafutulia, basi daku amli.
Hakuna.
Hakuna daku. Kesho asubuhi unanuia unafunga, si ndio?
Ndiyo.
Mungu ataweka pesa kwa kila jambo. Anajua, Mungu anajua hali yenu ya maisha ilivyo, na kama unafunga kwa nia basi Mungu anakufungulia milango ya riziki zaidi. Kwa hiyo ina maana naamini watu wanaweza kujitokeza, mtu akasema Fabi bwana, mchukulie Mwajuma chakula hiki cha kufutari. Na si bibi, hivi vitu vya kufutulia ni vitu gani na vitu gani hasa muhimu ambavyo unajua hivi ambavyo vina katika mwezi wa Ramadhani ukifunga hivi ni muhimu ambavyo yatakuwa visikose ndani? Wewe mambo unayajua, wewe umepitia mambo mengi, umepika sana, si ndio?
Mama yenu najua hospitali tu kuna magimbi, kuna miogo, kuna kunde, maharage, si ndio vitu vyenyewe tu ndio tunakulaga futari. Au sio? Kuna tambi nini ndio tunakulaga futari zenyewe.
Kwa kuna kunde, marage, miogo, tambi, sukari, magimbi, si ndio?
Sasa mimi nataka niseme vile vitu vya kununua mimi dukani ni vitu gani vile? Achana na hayo magimbi sijui nini, vitu vya kununua dukani ni vipi vile mimi hapa?
Madukani tena sio unaelewa tena nakwambia mimi hapa nilipo nimechanganyikiwa kweli siku hizi maana na hali ngumu kweli nimechanganyikiwa. Siku za kati hizi nayumba. Kwa siku zile nashukuru. Lakini siku za kati kuja saa hizi nayumba, ndio maana napiga simu mara mbili mbili. Hii nishajua hali yenyewe ngumu.
Hali ngumu.
Au sio?
Uniambia Mwajuma alikuwa analia.
Alikuwa analia Mwajuma na yule hana ya kwenda kule. Kule unatakiwa vitu. Mpaka siku nikauza nani upande wangu wa kanga kwa mtu navyo nikampa huyo nauli ile sasa mwenyewe tu asemi. Nikamwambia bwana mimi sasa tufanye. Mimi hela sina. Kampa akaondoka naye shuleni ile juzi na jana tight.
Uliuza mpaka kanga yako kwa sababu ya nauli?
Upande tena upande wenyewe mwingine huu umebakia mmoja tu.
Ukauza mmoja.
Sasa
Uliuza shinga?
wewe sikutaka umea nauli tu ya nauli tu mwanangu basi.
Ulimpa tu mtu upate nauli ya mwanao.
Nauli tu apate mwanangu maana ilikuwa kwa mitihani, si ilikuwa nini basi ndio hapa nimechoka mitihani kwa si mitihani ya nini yote kaniambia nikaona hapa heri niache mimi mwenyewe kula. Kwa nimpe huyu.
Mbona bora tu niuze upande wa kanga basi.
Hapana niuze nimpe mtoto aende shuleni kuna mitihani si kuna nini.
Haya, pole bwana, nasikia kumbe ulikuwa unalia. Sasa kinachofanya unalia hasa ni nini?
Usipoenda shule siku moja anaitwa mzazi au unaenda kule unachapwa bakola. Ndio maana nilikuwa nalia yani iwe isiwe niende shule.
Bibi ikabidi auze kanga.
Kauza kanga, kauza dela lake moja. Kauza.
Sasa bibi jamani.
Mitihani ilikuwepo mitihani.
Sasa kweli.
Tena ilikuwa mitihani kuja kupata shuleni Mwajuma nitampa nini mimi? Sasa vipi hata kusema ndio maana nimesema nimechanganyikiwa.
Pole, pole sana. Pole sana bibi, pole.
Sasa tengeneza nimeshahangaika sana. Au sio?
Na kweli.
Basi nashukuru mpaka leo ninashukuru, mpaka leo nashukuru. Lakini mambo ndo haya ya kula kula nini ndo mambo ya nauli si ndo hii imenipa mitihani. Lakini mambo yote nashukuru. Pigiwa mvua sina hata sivujii wala nini.
Hujui simenti iko kila sehemu.
Kila kitu tayari. Watu wananipigia vita huko nje mimi, basi na akili zangu zote zimechanganyikiwa.
Vita gani tena?
We haya tu hata kusema sisemi.
Hata na mjengo pia wanakupigia vita.
Roho inaniuma, roho inaniuma. We haya.
Unauma nini tena roho hiyo tena jamani?
Amri sina, kwa amri naye.
Hebu niambie kwanza nijue.
Sisemi sana baba.
Sema kidogo.
Sisemi wala kidogo siseme.
Na nini?
Unajua mtu sehemu mtu anakula, mtu anapata raha, watu hawapendi. Nasikia
Ina maana si tulivyotengeneza hii nyumba wewe ilivyokaa vizuri muonekano
Kwambie mpaka leo hata raha sina.
we vita ni nyingi.
Vita saa tena vita. Mimi namwachia Mungu tu. Kwa hiyo mwanangu mjukuu wangu some, kwa hivyo kama mnampa nalo kwa siku moja moja hivyo nashukuru. Sehemu tumekaa nashukuru, lakini kichwa changu hakifanyi kazi.
Nakumbuka kuna wakati unaniambia mwanangu, hivi hakuna hata haja mimi natakiwa niondoke tu hapa nikatafute sehemu nyingine nikae. Nakumbuka.
Ndio nilikuwepo ningejua hivi zamani.
Singetengeneza.
Basi ungetengeneza. Basi ungetengeneza. Lakini sasa nikuja kusikia
Mwisho.
mwisho kabisa. Tunakuja kupata nini? Pata riziki, riziki nani chakula kinanitokea puani. Sijui mwenzangu matatizo. We haya tu. Lakini mimi sisemi.
Leo tumenyimwa umbea leo.
Mtoto wangu huyo mmoja anasoma, huyo namletea dawa ndo nashukuru. Na mara kwa tunalala nashukuru. Lakini kuna vita hiyo.
Gani hiyo?
Si ndio mitihani?
Niambie kidogo.
Ambia nini, nimeshakwambia mtu umekuja kula kwa sehemu anakula watu wanapata raha, wanataka, hawataki. Kila neno
Unapotoka nakuletea vyakula nini hawapendi.
litatokea, kila neno. Lakini nimemwachia Allah basi.
Sasa ombi lako nini hasa kwa jukuu zako na yeye pamoja?
Mbe kwangu ndo hivyo, nashukuru Mungu bwana, ukiweza chochote basi maisha nifanye. Sasa nikifikiria biashara, biashara gani mimi nifanye mimi biashara? Mimi niseme nataka niuze vijunia vya mkaa hapa nje, ndo mjukuu wangu, bibi utaweza na kifua hiki. Sasa nitafanya nini?
Na unapumu bibi?
Pumu ninayo. Siku hizi kwa natumia dawa yule mama mmoja kule alinileteaga siku zile.
Yule mama yule. Mimi nabaki nilipoteza hisa. Hivi nabaki unayo?
Aka sina naye ile kidawa, kidawa alikuwa anaenda kunichukulia. Sio wenzangu, si basi ndo ananiambia bibi ukichukua mkaa jioni uze. Maana jioni mchana watu wanauza. Sasa ya jioni watu wameenda majumbani mwao, uongo ngani wataka kununua mkaa. Nini basi ndio.
Shida. Kikubwa yote kwa yote bibi, mradi tu una watoto wako hapa, wajukuu zako, watu wanakutazama hapa, marafiki, naamini watakusupport chochote. Mwezi wa Ramadhani hautapita kwako bure. Namshukuru Mwenyezi Mungu kama kuna watu wengi wana imani. Kwa chochote kitu watakutumia. Mtazamaji wa DTV, ukiwa na 1000, 2000, 3000, hebu tuma yoyote ile pesa ambayo utajaliwa hapo kwa ajili ya kutumia hii familia ya Bibi Mwajuma na Mama Hussein huyu, mradi tu hii familia iweze kupata hata pesa kidogo kwa ajili ya kufuturu, pamoja pia na huyu Mwajuma apate pesa kwa ajili tu ya kuendea shule kwake. Kwenye siku moja asipoenda, siku ya pili akienda bidi aende na mzazi aviboko juu. Kwa maana walimu nao wamechachamaa kweli kweli. Lakini ndo vizuri sana walimu vile wanavyofanya vizuri, kwa sababu mtoto anakuwa anajua mimi sitaki kukaa wapi nyumbani, atakuwa niende wapi shule. Hiyo tuwapongeze walimu, wanafanya vizuri sana. Mwajuma, ombi lako nini unaomba watu hapa?
Mi naomba wanisaidie, waniletee, wanitumie tu hela ya shule. Kikubwa kwangu mimi hela ya shule tu. Ndio.
Ramadhani tutafunga yote.
Nafunga vyote.
Zote. Sheikh Hussein. Asalamu alaykum.
Waalaikum salaam.
Mzima Uko poa?
Mzima. Tuko sasa.
Kabisa. Nimekuta msikitini kule unaona swali. Eti wewe Ramadhani unafunga? We nimeambiwa unakula wewe Ramadhani ufungi. Unafunga wewe Ramadhani? Kweli? Yote? We ni muongo wewe Hussein wewe.
Kweli.
Kweli?
Kweli.
Hauli mchana
Kweli. Kweli.
Kweli hauli mchana?
Sili mchana.
Uli mchana. Na Ramadhani utafunga yote? Na sita utafunga?
Sita.
Ah, sawa. Kwa maana unapendaga kufuturu nini na nini Hussein?
Futari.
Nini?
Futuru.
Unapenda kufuturu nini? Chakula gani unapenda kufuturu?
Unapenda tende?
Tende.
Tende na nini?
Tende.
Na nini?
Na tambi.
Na tambi.
Hussein bana. Haya bwana Hussein, haya hamna shida. Tutakuletea tende na nini? Na tambi, si ndio? Ila ufunge. Ukifunga mwezi ukiisha wote sikukuu tutaangalia kama watu wakituma kanzu tutakuletea na wewe kanzu. Sawa Hussein?
Na
Ile kanzu zako si zipo nyingine? Safi eh? Kwa ina maana Idi ikija kanzu ya kuswalia Idi si unayo?
Nayo.
Unayo kabisa, si ndio? Haya, na suruali ndo?
Suruali hana, suruali hana.
Unaniambiaga kila siku kuhusu suruali na saa.
Hii kifua hii namshonea ingine ile ile ndio hiyo kwa kweli suruali hana.
Hebu ngoja nitaangalia kwenye maboksi yangu kule kama na suruali zake huyu, nimletee suruali tu za kuvaa huyo ambazo zitakuwa namuenea, sawa, si ndio bibi? Haya bwana, mtazamaji wa DTV Tanzania, nimeongea na familia nzima hapa, nimeongea na bibi, nimeongea na Mwajuma, nimeongea na Hussein hapa. Kwa ina maana yote kwa yote tuendelee kusupport hii familia. Tutumie kuna 1000, 2000, 3000 tuweze kutumia chochote kitu kile ambacho unaweza kubarikiwa wewe kukitumia. Hussein, haya tufungie kwa dua basi.
Inshallah.
Tuombe dua kidogo hapo.
Inshallah kwa tunaomba Mungu inshallah mlilokuwa atujalie. Inshallah.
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 Mungu atujalie, si ndio? Haya, sawa, hamna shida. Hussein anakuambia leo iko hivyo. Dawa zake umempa?
Nampa hizo dawa.
Si zipo lakini.
Dawa zipo bado sijamaliza. Dawa zipo lakini ndo
Hivi karibu tangia tulivyoita dawa alidondoka hata kidogo.
Haya, anadondoka.
Anadondoka?
Tumbadilishie dawa.
Ndio maana kopa haki zake zimeshoti.
Au tumbadilishie dawa.
Hata sielewi kama iko, ukiona dawa ya afadhali mbadilishieni. Yaani haki zake mwenzangu. Unaona juzi majuzi kadondoka. Ndio maana haki zake bwalu bwalu.
Kwa leo mnakula nini bibi?
Ah, sisi siku hizi tushazoea.
Usiku mnakula nini?
Siku hizi tushazoea kabisa, la kufanya hatuna.
Yaani ushazoea kivipi yani?
Kwa kuzoea kwa unajua tukipata robo unga tunaweza tukanunua bamia tukala tu basi. Samali tukiamka asubuhi hivyo hivyo, tukipata kipande kimoja cha muhogo tunakuwa tunanywea maji basi.
Nataka nijue leo usiku mnakula nini kwa sababu ni saa 12.
Chakula
Ama chakula. Unga si upo lakini.
niko mweupe mweupe siku hizi hamna.
Unga si upo. Sasa mimi inabidi uniachie na ule mwenyewe niangalie. Mimi nimekuja hapa.
Hamna basi,
Sijui kama naangalia. Mbona niko shilingi ngapi? Niko na 4,000.
kama hamna.
Hii 1,000 mimi inanifikisha kwangu. Hii 3,000 utanunua hata unga robo. Sawa. Unga robo.
Kilo unapata.
Nusu. Unga nusu unawatosha usiku kula watu wote nyie, si ndio vipi? Au unakulaga kilo?
Kilo moja unaweza ukanunua kilo si 1100 ngapi, si na 200.
Sawa tu, mtaangalia hata na vidagadaga usiku mle. Sawa. Mimi bakia na 1,000 hii itanitosha tu nauli. Mimi naamini kesho au kesho kutwa nikirusha habari yako, kama mtu yote atanisapoti, nitakuletea sababu yangu.
Sawa
Unanijuaga bi mjukuu wako, nikiwaga na pesa unanijua.
sawa.
Mtazamaji wa DTV, nimeongea na bibi hapa, nimeongea na Huseni, nimeongea na Mwajuma, yote kwa yote. Tuendelee kusupport watu wote ambao nawaleta hapa kupitia DTV. Mwajuma alinipigia mimi akaniambia kaka ngami sina hela. Kwa ina maana tuangalie tu kama mtu ambaye anakuwa na uwezekano wa kuisupport hii familia anaweza kuisupport chochote kitu kile. Na nami kupitia DTV naitwa Fabian Msaka, until next time.